Kuna vitu vichache ambavyo vimebakia ili tuweze kumaliza series hii hapa ya Love Me Again. Kwanza kabisa ni ndoa kati ya Sandra pamoja na John, lakini kitu cha pili zaidi na kikubwa zaidi ni kuhusiana na hatima ya maisha ya Sandra, kwa sababu episode iliyopita tuliweza kuona kwamba Sandra ana ugonjwa wa moyo kuwa mkubwa. Ni tatizo ambalo kwa jinsi ambavyo daktari aliweza kureact inaonekana kabisa kwamba Sandra kupona kwake ni miujiza iweze kutendeka. Sasa subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, halafu twende tukachambue yale matukio muhimu ambayo ni ya msingi zaidi kuweza kuyashuhudia hapo. Tukianza na jambo la kwanza ni kuhusiana na namna ambavyo John pamoja na Mr. Tanu wamerejesha mahusiano yao kama ilivyokuwa awali, kwa sababu tunatambua hapo nyuma walikuwa hawana mawasiliano mazuri kutokana na kwamba Mr. Tanu alikuwa akipinga sana kuhusiana na John kuwa kwenye mahusiano na Sandra, lakini baada ya Mr. Tanu kupitia shauri za watu mbalimbali na kugundua kwamba sio vema kuweza kumnyima John haki ya kumuoa binti yake Sandra kwa sababu hana uhusiano wowote wa damu na John. Hivyo sasa swala hilo limeweza kusoviwa na Mr. Tano ameweza kuruhusu kitu kama hicho kiweze kutokea. Lakini kikubwa ni kwamba hata kama John atafanikiwa kufunga ndoa na Sandra, unafikiri kwamba maisha yao yataishi mpaka wapi? Yani tunatambua kwamba Sandra kwa sasa ameshaanza kukata tamaa na anaumwa, lakini hataki kuieleza familia yake kuhusiana na ugonjwa ambao anaumwa. Nafikiri kwamba hiki ni kitu ambacho anakosea sana. Ni vyema kama angewajulisha, huenda kuna namna wanaweza wakapata njia za kumsaidia. Hakuna kitu ambacho hakiwezi kupata msaada, ni mradi tu uweze kuweka matumaini mbele. Sasa kuna kitu ambacho tumeweza kushuhudia between Suzy pamoja na mtaalamu wetu King, ni kwamba kwa sasa King anaingia kwenye matatizo makubwa kwa sababu Suzy ameahidi kutoa siri zake kuhusiana na kitendo alichoweza kukifanya, namaanisha kwamba kumteka Sandra pamoja na Winnie, na kwa sasa yuko kwenye mahusiano na Winnie. Sasa kuna swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza, ni kweli kwamba King anampenda Winnie au ni vile tu amefanya hivyo kutokana na kwamba Sandra alimuomba aweze kufanya hivyo? So nafikiri kwamba majibu yanajieleza wazi, ni kwamba King sio kwamba anampenda Winnie, ila ni vile tu Sandra alihitaji King aweze kufanya kitu kama hicho hapo. Sasa kuna namna unatakiwa kujua kwamba Suzy kwa sasa na King wanatakiwa kushirikiana kuhakikisha kwamba wanazuia ndoa ya Sandra pamoja na John, kwa sababu King asipofanya hivyo moja kwa moja itakuwa ni hatari kwake, kwa sababu Suzy anazo siri nyingi kumhusu yeye. Lakini kuna kitu ambacho pia wengi hawajamuelewa King. Nafikiri kwamba King sidhani kama atakubali kupelekeshwa na Suzy.